William Ruto na mimi tunajivunia sana hii kaunti ya Isiolo na kaunti jirani ya Marsabit, kwa sababu nyinyi wafugaji wengine walipotishwa na ile serikali ya handshake wapeleke kura zao kwa Azimio. Watu wa Isiolo walimwambia hao wajumbe, muombe kura yenu ya rais, muachane na sisi. Nyinyi mlikuwa mmejipanga na Rais William Ruto hapo kitambo, na sisi tunajivunia sana kaunti ya Isiolo na Marsabit, na kwa hivyo hata nyinyi lazima mvune, mkule matunda ya kura yenu. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa Isiolo is by choice, si ati nimekosa pahali ya kwenda. Hapana, mnafikiri mahali nimekosa ya kwenda? Nimekuja kwa sababu nyinyi ni waungwana. Kwanza nyinyi, unajua Rais William Ruto alikuwa hapa tangu 2013, akafanyia nyinyi kazi, akachanga, akachangia kina mama, akajenga mashule, akashiriki na maendeleo, mkapenda yeye, mkamchagua kama rais. Mimi sikuwa nimefika hapa. Sasa mkimchagua William Ruto na mimi nikaponea hapo katika hapo, si ndio? Sasa mimi niko na deni yenu. Niko na deni yenu. Na dawa ya deni ni kufanya nini? Mimi mlinichagua, mkuwa mnanijua sana, mlijua mdosi wangu aliponichukua kama running mate, mkimpatia mkanipatia hapo. Sasa hata mimi lazima nikuje nirudishe mkono, na njia ya kurudisha mkono ni kuwa hapa kila wakati. Mkiniita mimi nitakuja, si ndio? Mtakuwa mkinialika. Kwa hivyo hata hii Marsabit pia mimi nitaingia huko. Tumekubaliana na Mheshimiwa Raso watakuja wiki ijayo tuanze kupanga. Mimi niko tayari kutembea hii kaunti mbili kuendeleza maendeleo, kumwakilisha mdosi wangu na kuja kusaidiana na nyinyi kuinua hali ya maisha ya watu wetu. Na pia niseme sisi kama serikali tangu tuingie tumefanya jukumu kubwa mambo ya masomo. Tumeajiri walimu 56,000 na hapa katika hii Isiolo mmefaidika na mtaendelea kufaidika kwa sababu lazima hawa watoto wetu wasome. Pia ningetaka niseme katika shule hii mwalimu ameuliza tuangalie mambo ya kabro ndio tuweze kuondoa matope katika shule hii. Nitatuma watu ya kura wakuje waangalie, tutaona vile tutafanya. Pia mwalimu amesema mngetaka msaidiwe na kompyuta, si ndio? Kwa hivyo tutapanga na waziri, tutaleta kompyuta 30 ya kusaidia katika shule hii. Mumesema mambo mingi, na kwa sababu nimekuja, iko pesa nimekuja nayo ya serikali, nimekuja na ya rais ya mfuko, nimekuja na yangu ya mfuko na hao viongozi. Tutachanga pesa pahali itafika, tutakuja tena tuendelee mpaka hii shule isimame. Tumekubaliana mpaka hii shule isimame. Na mimi niseme ya kwamba hawa watoto wetu hawa wasichana lazima tuwachunge. Hao ndio viongozi wetu wa kesho. Na njia moja ya kuwachunga ni kujenga shule hii, wapate pahali ya kukaa na kuchungwa, wasiingizwe kwa mambo ambayo haifai na mambo ambayo imepitwa na wakati. Na kwa hivyo tutakuwa tukisaidiana na nyinyi kwa mambo ya shule hii. Mimi ningetaka nimpongeze huyu women rep, mama wetu hapa Mumina. Unajua yeye aliniuliza pale tukiwa Isiolo Boys, nikamwambia akae karibu na mimi, akaanza kunikaribia. Sasa si ndio nimekuja, lakini tangu nimwambia nikaribie, amenihangaisha zaidi. Sikusema unisumbue kila siku, nilisema ukuje tu once in a while. Sasa huyo nakuja asubuhi, nakuja saa 8, nakuja jioni, aking'ang'ana mambo ya Isiolo. Mtamwambia acha kunihangaisha ama aendelee? Mnasema aendelee kunihangaisha? Nyinyi watu ya Isiolo hamuna huruma. So women rep, kaa karibu na sisi, please sit down. Nilikuambia ukikaa karibu na serikali watu yako watapata matunda. Sisi na president ndio tuko kwa wakati huu. Utakosa kukaa na sisi ukae na nani? Sisi ndio tuko pale saa hii na pale mbele. So women rep, I want to commend you kwa ile kazi unafanya kwa watu yako. Na mimi tutaendelea kukuunga mkono kwa sababu umeonesha Uongozi bora ya kutafutia watu wako na kuwashughulikia na kuja kwa rais, kuja kwangu, kuja kwa waziri, ndio watu ya Isiolo waweze kubahatika. Na mimi nasema mtasaidika kupitia hii uongozi. Pia mimi nataka nipongeze huyu mjumbe wetu wa hapa Isiolo North kwa kazi nzuri ambaye anafanya hapa na pesa ya CDF. Amenunua mabasi, amefanya kazi mingi na tuendelee kumuunga mkono. Juu ya hayo, huyu governor mlichagua ni shupavu. Hii ni dume. Na kama watu ya Isiolo kuna kura mlipiga ya maana, ni kura ya huyu gavana huyu. Kwa sababu uongozi wake uko hali ya juu sana. Na ameunganisha Isiolo, ameunganisha Isiolo, ameunganisha viongozi, anakuja kwa rais, anakuja kwangu, anaenda kwa mawaziri. Hata kazi ingine ambaye ni ya national government anakuja kutuongelesha. Anasukuma kazi ya county na ya national government. Huyu ni kijana, mimi nataka mshike yeye vizuri. Mtamshika vizuri? Mtamshika vizuri? Huyu governor ashikiliwe. Na mimi naona katika uongozi wake hii Isiolo yetu itapiga hatua kubwa sana kwa maendeleo. Na rais na mimi tutaendelea kufanya kazi na yeye. Pia nataka nishukuru Speaker and the County Assembly kwa kumsupport huyu gavana. Unajua hata kama mnapeana oversight, lazima mumsaidie. Kusema oversight, kusema muhangaishe, ni kusema muangalie kazi yake, lakini mumsaidie kupitisha budget, kupitisha sheria, ndio county ya Isiolo iweze kufaidika. Kwa hivyo sisi tunajivunia, rais na mimi tunajivunia ile uongozi iko Isiolo wakati huu chini ya gavana. Na sisi tunataka kuambia, mkichagua viongozi vizuri mtapata matunda yake. Na kwa hivyo tutaendelea kusaidiana. Mimi nilikuwa na viongozi wenu huko pande ya Chuka kwa mambo ya kupigana na pombe na mihadarati. Madawa ya kulevya imehangaisha watu hapa Isiolo, si ndio? Na akina mama wameumia, watoto wamepotea. Na hii vita naendelea, na nataka kutangaza ya kwamba nitaharakisha hapa Isiolo hivi karibuni tutafungua ofisi ya NACADA tuweze kupambana na maneno ya madawa za kulevya. Pia mimi nakubaliana na waziri mara moja, waziri uweke mikakati shule yetu ya Gabatura ambaye ilijulikana zaidi iweze kufufuliwa, ichukue nafasi yake katika Kenya. So waziri, move with speed and reinstate the glory of that great school that was known for years as a center of excellence. Na serikali yetu itasaidia. Vile vile governor amesema mambo ya usalama hapa Isiolo na jirani kaunti hii ya Samburu na hii ya Meru na Laikipia tumekuwa na matatizo ya usalama. Na mimi ningetaka niseme nikiwa hapa vile nilisema last time, sisi hatuna huruma na wakora ambaye wanahangaisha wananchi. Wewe kama unataka ng'ombe, utafute ng'ombe zako. Ng'ombe ya jirani wachana naye, hapana yako, si ndio? Na tutakuwa wakali kwa hii wakora ya kuiba ng'ombe. Na Profesa Kindiki amekuwa mkali, na mimi namuongeza majira kuwa mkali zaidi. Wale watu ambaye wanahangaisha watu wa Isiolo, watu wa Samburu, watu wa Meru, watu wa Laikipia, mwaka wa kumalizana na nyinyi ni mwaka huu wa 2024. Juu ya hayo tumekubaliana kusaidia usalama, tuongeze mambo ya NPR. Na wale NPR wamekuwa recruited hapa, tumekubaliana na gavana pia atusaidie ile training na ile kuwalipa marupurupu yao, kwa sababu tunakuwa na matatizo ya pesa. Na kwa hivyo gavana, nataka kuhakikishia wewe ya kwamba hiyo maneno tutaharakisha, hao NPR wakuwe trained, wapewe silaha, wakuje hapa wasaidie kuweka usalama katika kaunti ya Isiolo. Nikimalizia mambo ya airport, hiyo airport ilikuwa na matatizo kidogo, mambo ya design na wale ambayo walifanya wakufanya vile ilitakikana.
Nimeongea na waziri wetu wa uchukuzi Kipchumba Murkomen na tumekubaliana kuna technical team ambaye ameunda ya kuangalia vile marekebisho itafanywa ndio hiyo airport ikuwe ya kusaidia, tukifungua mambo ya abattoir, tukifungua mambo ya irrigation, mambo ya vyakula, mambo ya miraa. Inatakiwa hii region hii yote ya Mount Kenya ikuwe served kutoka hapa Isiolo. Na kwa hivyo gavana, hiyo tutaharakisha na waziri, na hivi karibuni mtapata jia, tutafungua jia vile tutashughulikia hiyo airport.